Ambao hawakushiriki ni sawa na sisi tulioshiriki, kwa sababu hawakushiriki kwa hoja ya msingi, no reform no election. Na hicho ndicho ambacho taifa lote la Tanzania linalilia hicho, kwamba hata vurugu zile za tarehe 29 zimetokana na kinara wa CCM kukataa kuridhiana. Na shangaa hata sasa eti wanasema maridhiano ndiye atamaliza. Mbona tulianza mapema tu? Hao wa no reform no election walikuwa ni mwongozo tu kwamba na wananchi nao wajue. Kiukweli kama nafasi ipo, nitakuambia kinachofanya hata leo, hata chaguzi zije mara 100 hatuwezi kufanikiwa kushinda kwa sababu hiyo hiyo ya no reform no election, lakini haiwezi kutuvunja moyo kwamba tusishiriki. Wao watapambana na drone, sisi tutapambana in front. Kwanza nawashukuru sana kamati kuu ya chama na uongozi mzima neki ya chama ilivyonichagua, nashukuru sana, sina cha kuwalipa. Vikwazo ambavyo nilikutana navyo, kwanza nilikutana na vitisho kwamba kutoka sehemu fulani ambayo sitaitaja, kwamba wewe sijui utashambuliwa, sijui watakutumia watu, wewe rudi chama fulani hivi na hivi. Nikakataa. Hata wametuma fungu, lakini mimi sio maskini kiasi hicho nikauze utu wangu. Mimi nina uchungu sana na taifa hili. Kwa hiyo mimi pamoja na vishawishi vyote ambavyo vilikuwa vinakuja sijui nini, lakini mimi sikuvijali. Changamoto kubwa iliyonikuta ni ukata wa, unajua, na Watanzania wenzangu niwaambie kitu kibaya sana ambacho CCM imewajengea. CCM imewajengea Watanzania walio wengi fikra za umaskini. Unajua hata sasa hivi ukipita ukaenda kwa watu ambao hawana kipato, wakaona umevaa vizuri, una hela zimetuna, wanafikiri wewe umezipata bure, kwa hiyo wanakuomba. Kikwazo nilichokutana nacho ni kwa wadhamini, japo nilifaulu. Watu wengi nilikuwa nikiwaambia wanidhamini, wanasema utatuachia nini, utatupa nini? Lakini pia hata kwenye kampeni nikizunguka wanasema nikimaliza tu, sasa mimi sijanywa chai, sasa mimi sijafanya nini. Lakini sikuwachukia kwa sababu ndivyo walivyolelewa na chama cha CCM. Kimefanya watu wengi wamekuwa ombaomba. Sababu kuu, kwanza CCM inafuata sera za kikoloni ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya kumkandamiza mzawa na Mwafrika, na wananchi hawajui. Sababu kubwa ni wananchi wanafanya kazi sana, hata walioajiriwa hawalipwi mshahara, wanalipwa posho. Kuna utumwa mamboleo ambao umefanya watu wawe maskini wa fikra. Tazama wewe umesoma, baba yako amekusomesha, alikuwa na shamba ameuza, alikuwa na ng'ombe ameuza, amebaki hana kitu. Bahati nzuri tu labda umepata elimu ya diploma, unaenda kuajiriwa, we ni askari ambao unashikilia unalinda sheria, we ni hakimu ambao unahukumu, unachambua sheria, labda wewe ni mtendaji wa kata wa kijiji ni, lakini mshahara kima cha chini 500,000. Hiyo 500,000, hebu fikiria wewe unaishi Chanika, unafanya kazi Mikocheni, nauli tu ukiihesabia inafika karibu robo tatu ya mshahara. Bado wewe una watoto wanasoma, unawapa nauli, bado chai asubuhi, bado chakula, bado kodi ya nyumba, bado mkeo aende saluni, bado wewe na usafi na umeme na hivi. Kweli hiyo 500,000 ukaitumaini kabisa kabisa, ukawa mwaminifu, unaweza ukatoboa, unaweza ukaishi? Huwezi kuishi. Kwa hiyo ndio maana watumishi wengi wa serikali ni wala rushwa, si kosa lao, ni kosa la sera ya kazi haiangalii. Ila nchi hii wanaolipwa mishahara kuanzia ngazi ya mkurugenzi, kamishna na waziri, wabunge, hao ndio wamehodhi uchumi, ndio wamehodhi hali nzuri ya maisha ya wananchi, na hicho ndio kilitakiwa mimi nilichofanya nitie nia ili nikaieleze serikali, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuisimamia, kuishauri na kuikosoa serikali. Kibaya zaidi, sasa hivi wabunge wanaokwenda walio wengi, baadhi yao wanaenda kuongolewa na serikali. Wanafika kule, badala ya kuwakosoa serikali wanajiunga nao.
Na hiyo kosa linatokana na katiba ya vyama, sio katiba ya nchi, katiba ya vyama. Kama muda utatosha.